Dada wa Kiislamu popote pale ulipo, kumbuka kwamba ndoa ni'matun min Allahi alayk, ni neema iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yako. Mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hali ya kukuonesha neema hii na kukudhihirishia hii neema iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam, wa huwa yukhatibu an-nisa, akiwa anazungumza na wanawake. Amesemaje alayhi salatu wassalam? Amesema la'alla ihda kunna an tatula aymatuha baina abawayha wa ta'nusa fayarzuqaha Allahu zawja wa yarzuqaha minhu malan wa walada. Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam anawaambia akina mama, huenda mmoja wenu nyinyi akina mama, antatula aimatuha baina abawaiha, ukarefuka ule ujane wake akiwa na wazazi wake wawili, ujane wa kutokuwa na mume, hajapelekewa posa, hajachumbiwa. Mazingira hayo kwake huenda yakarefuka yakawa ni marefu, akawa anaishi na baba na mama. Wataanusa, hali hiyo kwake ikawa ndefu kiasi kwamba akavuka lile rika la watoto bikra, akawa amelivuka lile rika. Ana miaka 30 hajaolewa, akakumbwa na al-unusa. Ana miaka 40 hajapelekewa posa, yuko kwa baba yake na mama yake. Fayarzuqaha Allahu zawja, kisha tahamaki Allah tabarak wa taala akamruzuku mume. Wayarzuqaha minhu malan wa walada, na akamruzuku kutoka kwa huyo mume ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akaruzukiwa mali mwanamke huyo, kadhalika mwanamke huyo akaruzukiwa na watoto. Rasul alayhi salatu wassalam anawakumbusha akina mama walioolewa neema ya ndoa waliokuwa nayo, na wakitaka kuihisi ile ladha wawatazame wale ambao kwamba wamekumbwa na ujane wa kitambo kirefu, wamekaa makwao, hawajabishiwa hodi, hawajapelekewa maneno, hawajaposwa, wanatamani, wanaamka usiku, wanasali, wanamuomba Allah, lakini bado Allah hajawafungulia milango hiyo. Mpaka wengine hufikia wakatoka wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kwa waganga kwamba mganga, hebu nitazamie, kitambo kimerefuka, ni kudura ya mwenyewe Mungu au kuna mkono wa mtu? Wakaenda wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kupigiwa ramli. Wengine wakajitoa makwao, wakawa na kazi ya kuzurura asubuhi mpaka jioni, asa ya kunkheri kwamba huenda wakakutana na watu barabarani, wakawapenda, wakawasalimia, wakawauliza hali. Ikawa ni njia miongoni mwa njia ambazo anazitarajia zitamletea ndoa.
Na wanakosa. Kwa hiyo mwanamke aliyeruzukiwa na Allah ndoa amhimidi Allah na amshukuru Allah juu ya neema yake hiyo. Na baadhi ya wakati ili kumshukuru Allah kikamilifu watakikana umtazame wa chini yako, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam aliyotaja al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na akaisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi: unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum. Waangalieni wale wa chini yenu, wala msiwaangalie wale wa juu yenu. Mkiwaangalia wa chini, hilo litakupelekeeni nyinyi kumudu kikamilifu katika kuto kuzidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo juu yenu. Sawa na maneno ya sahaba Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, ausani khalili sallallahu alayhi wasallama bisab'in, kipenzi changu Rasul alayhi salatu wassalam kimenihusia mambo saba. Amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, ameniamrisha niwapende maskini na niwe na ukaribu nao. Wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi, ameniamrisha nimtazame wa chini yangu na wala nisimtazame wa juu yangu. Kwa hiyo mwanamke mwenye ndoa amtazame ambaye hajaolewa, anayetamani kwamba mimi niko tayari hata mke wa tatu, mimi niko tayari hata nioe mke wa nne, maneno ambayo kwamba huenda asingeyazungumza miaka fulani, lakini sasa hivi anayazungumza kwa kuona kwamba anatamani aingie katika neema ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona katika hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuita mume kuwa ni riziki, kadhalika ameita mali anayoipata mwanamke kwenye nyumba ya ndoa pia ameita riziki. Pia tumeona kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam amewaita watoto hawa aliowapata mwanamke huyu kutoka kwenye ibada hii na neema hii ya ndoa, pia Rasuli alayhi salatu wassalam amewaita watoto hawa kwamba ni riziki. Na riziki ni neema kutoka kwa Allah, na neema za Allah subhanahu wa ta'ala hukabiliwa kwa kushukuru, hazikabiliwi neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukufuru, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Akasema tena subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hivyo basi mwanadada huyu wa Kiislamu aelewe ya kwamba kumtii mume wake ni miongoni mwa sababu za yeye kuingia peponi. Neema hii aliyopewa na Allah akaishi nayo vizuri, akadiriki kwamba hii ni neema kwa kuwatazama wa chini yake, akamhimidi Allah juu yake. Kadhalika aone kwamba kumtii mume katika yale ya kheri ni sababu ya yeye kuingia peponi, kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam Ahmad na akaihasanisha al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha sallat al-mar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali tano zake, kwa maana sala, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake, kwa maana mwezi wa Ramadhani, na akatimiza yale masiku anayodaiwa katika mwezi huo kwa sababu ya udhuru, wa hafidhat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake huyu ambaye Mtume akamuita ni riziki, na akamtii mume wake katika yote ambayo yanafungamana na haki zake mume huyu, haki ambazo zipo kisharia akamtii, isipokuwa katika maasia akamtii mumewe.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qila laha udkhuli aljannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kupitia mlango wowote ambao utautaka. Milango yote minane ya pepo itamuita mwanamke huyu takriman wa tashrifa, kwa kumkirimu na kumuonesha sharaf kwamba huyu ana sharaf, ana hadhi. Kila mlango wa pepo utamuita mwanamke huyu. Kwa mwanamke wa Kiislamu aliyeruzukiwa mume aelewe kwamba mume ni riziki, na riziki hii ya mume akishikilia vizuri, asaya kun khair, ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi kama alivyosema haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, akilielewa hili mwanamke wa Kiislamu aelewa kwamba haitofaa wala haitopendeza kwenye mizozo ambayo hutokea baina yao, kwa kuwa wote hawa wana mioyo, wana roho. Vikombe ambavyo havina roho vinagongana kwenye kabati. Sembuse hawa watu ambao wana vinyongo, wana roho, kwa nini yasitokee baina yao yasiyoridhi? Aelewe mwanamke huyu wa Kiislamu kwamba atakapotokea hayo, basi haitakikani yeye awe muharaka wa kudai talaka, kudai mfarakano, ndoa na ife. Haitakikani kwa mwanamke huyu aliyeelewa haya kuyafanya haya. Na hivyo basi azingatie mambo haya mawili makuu ambayo tunayazungumza. La kwanza, aelewe kwamba kudai kwake mtengano na mfarakano na talaka pasina sababu ya kisharia iliyo sahihi, aelewe mwanamke huyu wa Kiislamu kwamba hilo ambalo amelifanya husababisha yeye kwenda kuadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyotaja alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi na alimamu Ibn Majah, anasema alayhi salatu wassalam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna, mwanamke yeyote ambaye atamdai mumewe talaka fi ghairi ma ba'sin, pasina tatizo lolote ambalo la kubalika yeye kudai talaka hiyo kisharia. Anadai talaka kwa jambo ambalo sharia haikubali yeye adai talaka. Adai talaka kwamba mume kaongeza mke wa pili, adai talaka. Adai talaka kwamba mume kamkataza asitoke kwenda kwa shoga yake fulani asiyemridhi wala asiyempenda, adai talaka. Adai talaka kwamba mume kashindwa kutoa pesa yeye kwenda kusuka, adai talaka. Adai talaka kwa kuwa mume akashindwa kumpa ruhusa, kakataa tu mwenyewe na ana haki hiyo kumpa ruhusa ya kutoka nyumbani, adai talaka. Adai talaka pasina sababu ya kisharia. Ziko sababu wanazitaja ulama, kwa hizi aruhusika mwanamke huyu kudai talaka. Mathalan, mume hasimamii familia yake, mambo ya haki ya wajib ambayo ameyataja Sheikh Al-Munawi Ash-Shafi'i, kama vile kumvisha, kadhalika kumlisha, hasimamii haya ipasavyo, anakimbia uwajibu wake, au katelekeza familia yake, au ni mtusi anatukana sana, au kadhalika darab, mwingi wa kuwapiga wanawake, piga sana, ni msimbuliaji, anatoa masimbulizi. Wewe ungekuwa sio mimi ungevaa haya, ungevaa kitenge hiki, wewe si ungekuwa unaishilia kuvaa mali za chafda, wewe si kadha wa kadha wa kadha. Almuhim, haya wamekubali ahlul ilm kwamba anaweza akadai talaka. Au mwanamume amepimwa kwamba huyu ni mgumba, hawezi kuzaa, na mwanamke ataka watoto, anayo ruksa hiyo, anayo ruksa hiyo kisheria na mengineyo. Lakini akawa ametoa sababu ya kudai talaka isiyoridhiwa hiyo sababu na sharia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faharamun alaiha raihatul janna, haramu juu ya mwanamke huyo kunusa harufu ya pepo, sio kuiona, kunusa harufu yake, sio kuingia pepo, kunusa harufu yake. Na imekuja riwaya kwenye Sahihi al-Bukhari kwamba harufu ya pepo yasikika au yanusika kwa umbali na masafa ya miaka 40, kama ilivyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari. Maana yake amewekwa mbali huyu na pepo, mwanamke ambaye anadai talaka kutoka kwa mumewe. Kadhalika vivyo hivyo Aelewe kwamba haitopendeza kwake mwanamke huyu kudai kujivua. Mwingine hadai talaka, lakini anasema mimi najivua, nitajivua kwenye ndoa hii, ndoa imeshanichoka, nishaichoka ndoa hii. Lakini anataka kujivua, anataka khul'u bighairi sababi shar'i, pasina sababu za kisheria. Aelewe mwanamke ambaye anakimbilia kujivua, kujitoa katika ndoa, kwamba amefanya jambo ambalo wamelihesabu ulama min alamati nifaq, miongoni mwa alama za unafiki, mwanamke kutajataja jambo la kutaka kujivua, kujitoa katika ndoa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam An-Nasa'i, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi katika Sahihul Jami', anasema alayhi salatu wassalam, al-mukhtali'atu al-muntazi'atu hunna al-munafiqat. Angalia hii hadithi, waangalie wale wanawake wanaokimbilia kutaka kujivua, nataka khulu, nataka khulu, nitaji khulu. Anasema Rasuli alayhi salatu wasalam, al-mukhtali'atu, wanawake wenye kujikhulu wakajivua katika ndoa kwa kukomboa talaka. Almuntazi'at, wanaozivua nafsi zao kutoka katika himaya ya mume. Hunna almunafiqat, hao ndio wanawake wanafiki, hao ndio wanawake wanafiki. Wapi hawa? Je, kila anayejikhuluu ni mnafiki? Wako ambao ni wanafiki. Ni wapi? Wanasema ni wale ambao yudhhirna karahata zawj, wanadhihirisha kwa watu kwamba eti wamemchukia au mmoja kamchukia mume wake. Anadhihirisha hivyo kwa watu kwamba mimi simpendi siku hizi, mimi anafanya madhila, ana kadha wa kadha wa kadha, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kingine. Anadhihirisha kwamba kamchukia na ana kila sababu ya kujivua na anahangaika juu ya kujikhuluu kwamba kachukia tabia zake, lakini dhamira yake ya moyo, kusudio lake la moyo, ataka ajivue ili aolewe na mtu mwingine, basi ndio sababu yake. Kwa anawadhihirishia watu kinyume na kile ambacho anakitakidi katika nafsi yake. Huyu ni mnafiki. Almukhtali'at almuntazi'at hunna almunafiqat. Haya ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo achunge mwanamke wa Kiislamu asipupie kutaka kuyaendea haya, aogope na aichelee nafsi yake kwamba huenda akaingiza kwenye haya maangamivu na haya makemeo makali ambayo ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza hilo. La pili, aelewe mwanamama wa Kiislamu, ukhti wa Kiislamu, kwamba kama tulivyosema mizozo hutokea katika ndoa, hutokea watu wakapishana kauli, hutokea hilo katika ndoa. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha kwamba mimi najua ukiwa umechukia ukitaka kuapa unasema wa rabbi Ibrahim, na apa kwa Mola wa Ibrahim. Unapokuwa na furaha na mimi kwenye viapo vyako husema wa rabbi Muhammad, na apa kwa Mola wa Muhammad. Kwa hiyo siku ukiapa ukaacha kuapa kwa Mola wa Muhammad ambaye huyo huyo ndiye Mola wa Ibrahim, ukaacha jina langu ukalikimbilia jina la baba yangu Ibrahim, ni dalili kwamba umenichukia chukia kidogo Aisha. Haya hutokea katika wanandoa, wa rabbi Ibrahim badala ya wa rabbi Muhammad, na apa kwa Mola wa Muhammad anapokuwa na raha na furaha na Rasuli alayhi salatu wasalam. Anapokuwa kinyume chake anasema wa rabbi Ibrahim radhiyallahu ta'ala anhu arda. Kwa hiyo hutokea haya kwenye nyumba ya Mtume, hutokea kwenye nyumba ya masahaba, yametokea kwenye nyumba ya matabi'in, haya yapo. Hivyo basi, dada wa Kiislamu, jitihada zako wewe binafsi za kutaka kuleta sulhu baina yako na mume wako kwenye yale yaliyojiri baina yenu yasiyoridhiwa, mwanamke wewe ukawa na pupa ya kuiendea sulhu na islah, hiyo ni katika alama za wanawake wa peponi. Hilo huingia kwenye alama za wanawake wa peponi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam an-Nasa'i katika al-Kubra, na ametaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, Na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith sahiha. Anasemaje Rasul? Anasema alayhi salatu wassalam, nisaukum min ahli al-janna alwadudu alwaludu alaudu ala zawjiha allati idha ghadiba jaat tad'u yadaha fi yadihi thumma taqul wallahi la adhuqu ghumdan hatta tarda. Kupupia mwanamke wa Kiislamu, ukhti wa Kiislamu, kupupia juu ya kuleta islahi baina yake na mumewe katika mizozo iliyojiri baina yao, akapupia kutaka kutengeneza jambo yeye na mumewe. Hii ni alama za miongoni mwa alama za wanawake peponi, kwa ushahidi wa hii hadithi kwamba Rasuli anasema alayhi salatu wassalam, wake zenu katika watu wa peponi, wake zenu ambao watakuwa na sifa za wake wa peponi, alwadudu ni wale wanawake wenye mapenzi, wenye kujipendekeza kwa waume zao. Alwadud bimaana almutahabbiba, ajipendekeza yeye kwa mumewe kwa kufanya kadha wa kadha. Mara anamsinga usiku wa Alhamis kwa mke Ijumaa, anamsugua, anamtoa takataka za shingo, takataka za uso, takataka za mgongo, ajipendekeza. Wanaume wanayapenda haya. Mara anamfanyia massage, wanaume wanapenda massage kwa kiasi kikubwa. So, anatolewa uchovu wa mwili na kwa mafuta ya nazi na maji ya uvuguvugu. Kadhalika wananyolewa wanaume, wanapenda, amekaa kama mtoto mdogo, kajilaza kwenye kitanda, kajiachia, anyolewa. Haya wanayapenda wanaume. Sasa yapenda jahili, hajui mambo kwa maana. Huyu mwanamke mutahabbiba, mume kakaa, mara kamletea bilauri ya togwa, mara kamletea chai, mume wangu kuletea nini? Unataka biskuti? Nikuandalie kitu gani? Huyu mutahabbiba apendeza huyu kwa mume. Mume gani hampendi mwanamke huyu? Kwa hiyo huyu ni wa kwanza kwa sifa hii, alwadud, kwa maana mwenye kujipendekeza kwa mashamsham kwa mumewe. Kisha akasema alwalud, mwingi wa kuzaa, hazai vijitoto viwili akasema basi vitoto viwili vyatosha, uchumi wenyewe uko wapi? Alafu Allah akampa gharka, wakafa wote, wakachukuliwa na maji watoto wawili, hana watoto wengine, kashafunga uzazi. Alwalud, mwingi wa kuzaa sana. Alaudu ala zawjiha, alaudu ala zawjiha, mwenye kurejea kwa mumewe kwa mambo yenye tija na mume, yanayomnufaisha mume, au anamrejea mumewe pale mumewe anapokuwa ameghadhibika. Akimwona mume ameghadhibika, anakuja mwanamke huyu, jaat hatta tadaa yadaha fi yadihi, mpaka aje auweke mkono wake mwanamke juu ya mkono wa mumewe katika hali ya hishma na taadhima na adabu. Thumma taqul, kisha anamwambia kwa lugha laini mume wake, wallahi la adhuqu ghumda, wallahi sitojiliwa na usingizi mimi, usingizi hautonijia, sitoweza kulala, hatta tardha, mpaka uridhie, kwa maana mpaka uniridhie, kama nimekufanya kadha, kama nimekukosea na kuomba radhi, nisamehe. Huyu mwanamke mwenye sifa hizi, Rasul alayhi salatu wassalam anasema nisaukum min ahli aljanna. Kwa hiyo mwanamke kule kupupia kwake kulitengeneza jambo baina yake na mumewe, jambo hilo ndilo ambalo latakikana katika hali ya kuchunga rabita azawjia, mafungamano ya kindoa baina yao. Kwa hiyo hii aliyotaja Mtume hapa katika hii hadith alayhi salatu wassalam ni alama miongoni mwa alama za wanawake wa peponi kwa sifa hizo ambazo mmezisikia. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemraghibisha huyu mwanamke Amemraghibisha mwanamke aiendee sulhu, na ndio maana akasema katika Qur'an, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdiratil anfus ash-shuh. Wa in imra'atun, na mwanamke yeyote yeyote yule, khafat min ba'liha, ambaye atahofia. Ulama wanapozungumzia hofu ni kitu gani? Wanasema al-khawf tawaqqu'u al-insani makruhan yanzilu bihi, ni mtu kuchelea au kutumai juu ya jambo baya fulani kwamba litamwangukia, kuna baya fulani litamshukia. Hii ndiyo hofu. Kwa hiyo mwanamke akihofia kwamba tunapoenda huku huenda akanipa talaka huyu, huenda akanifanyia kadha wa kadha huyu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, mwanamke yeyote atakayechelea kutoka kwa mumewe ile hali ya at-tarafu' wal isti'la, kwamba mume amekuwa anamjia juu, akifanya hiki hata kwa mapenzi, mume anaonesha kana kwamba hajaona kitu. Niondolee upuuzi wako hapa. Mwanzo hakuwa akisema upuuzi, sasa hivi anaita upuuzi. Niondolee upuuzi wako. Kitu kidogo mwanamume kaja juu kamgombesha, anaogopa, anachelea kwamba huku tunapokwenda kuna mazingira mabaya yatakuja kunitokea kwa nushuz ambayo yatokea kwa mume wake, au i'rada, au akachelea kwamba atapatwa na hali ya kupuuzwa na mume. Kuna vineno vineno anavisema sema, sasa hivi wewe kama vile unaona sikuelewelewi, umekuwa mtu mzima sasa hivi, mimi nahitaji vijana wadogo wadogo, lugha kama hizo. Kwa mujibu wanavyosema baadhi ya ahli ilm, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, hakuna ubaya, hakuna ubaya wala hakuna dhambi wakakaa wawili hawa, mke na mume wake, juu ya kulitengeneza jambo, wakaafikiana juu yake, hata kama mwanamke kutanazali na baadhi ya haki zake. Yani ikitokea kwamba nikimshikilia kwamba kila haki anipe huyu, mwisho ataniacha, basi mwanamke ashauriwa atanazal na baadhi ya haki zake ili kudumisha ndoa yao. Na hili amelitaja al-Imam Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema khashiyat Sauda bintu Zam'a, mama Sauda mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichelea, alihofia an yutalliqaha Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwacha, atampa talaka kwa utu uzima wake, akawa anahofia hofia hiyo hali. Faqalat, akasema mama Sauda, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la tutalliqni, usinipe talaka, usiniache, waj'al yawmi li Aisha. Fafa'ala wa nazalat hadhihi al-aya, usiniache ya Rasulullah, mimi niendelee tu kuwa ni mkeo, kama siku yangu basi nimeitoa hiba, siku yangu nimempa Aisha, ikifika zamu yangu wewe nenda kwa Aisha, nibaki kuwa ni mkeo. Allah tabaraka wa taala akaishusha hii aya, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Sulhu hapo kwa maana ya chochote ambacho wataafikiana. Basi kama lile jambo limekuwa zito kwako la kila mwisho wa mwezi kunipa 150,000, basi mume wangu unipe tu 20,000. Lile jambo kama limekuwa zito, makubaliano yetu kwamba kila mwezi lazima nipate kijora, basi kila baada ya miezi mitatu sasa hivi aangalia jambo ambalo litampelekea yule mume asiende kule kubaya anapokufikiria huyu mke. Haya atakiwa mwanamke wa Kiislamu ajibidiishe, ajiongeze maarifa yake, asikurupuke tu kwenye mizozo imetokea Kuna hali fulani ngumu anaiona, anakwenda kwa washauri wabaya. Usikubali, usikubali. Kwani yule ni nani? Wewe ni nani? Utaachwa, huenda ukamkosa bora kuliko huyu. Almuhim, hizi ni nasiha fupi ambazo nimependa kuzitoa kwa dada yangu yeyote Muislamu atakayefikiwa na sauti hii, kwamba kuliko kuikimbilia talaka, kudai mifarakano, kutaka mwachane, basi mzingatie hizi nyasia zilizotoka katika Mishkatu Nubuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fihima alkhair wan nur, na ndani yake kuna kila khairi, ndani yake kuna kila aina ya nuru na mwangaza. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah, wa jazakumullahu khaira.